Kutokana na ukali wa maisha, wakina mama wengi wamekuwa wakitafuta mbinu mbalimbali za kuweza kujitafutia riziki za halali, ili mradi tu mkono uende kinywani. Asilimia kubwa ya kina mama hao ni wale ambao wamekuwa tegemezi kubwa katika familia zao. Licha ya kina mama hao kutafuta mbinu hizo, ila bado wanakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiwakatisha tamaa. Leo hii KTV tumefika katika soko la Mwanakwerekwe na kukutana na baadhi ya kina mama wanaojishughulisha na biashara ya kuuza vichwa vya kuku, miguu, utumbo na firigisi na kutueleza changamoto wanazokutana nazo.
Ninafanya kazi hii kwa ajili ya kuwasaidia familia yangu pamoja na mzazi wangu ambaye ninaye. Ninaishi na mume lakini mume wangu hana kazi. Kwa hiyo kitegemeo chote cha familia na mzazi ni mimi. Na ninafanya biashara hii, ila biashara yenyewe inakuwa ni ya mateso. Leo tunakaa, kesho tunaondoshwa, leo ondokeni, ondoeni, leo msifanye biashara hapa. Na mpaka leo hii hatujajua tuko wapi, hatujajua kama tuko chini au tuko juu, kwa sababu wanatuondoa, hawajatutafutia sehemu yoyote ya kutupeleka. Walituambia tuende Jumbi. Jumbi hatujawekewa mazingira ya kuenda Jumbi tukaishi kwa ajili ya kufanya biashara yetu ya miguu ya kuku na vichwa vya kuku.
Mimi mjane na watoto mayatima na mama yangu mtu mzima, sina baba, isipokuwa nafanya kazi hii kwa kujilisha na wanangu ili nipate na makazi ya sina nyumba ila na kodi tu mimi. Ndio sasa hatuna hata ile ya kutusaidia. Sasa kwa hiyo changamoto yangu, serikali itusaidie na itutizame hapa tunapofanya biashara. Sisi tunataka kufanya biashara lakini tunajitahidi kwa sababu sisi tuko wanyonge. Umefahamu? Sasa serikali itusaidie. Sisi tumeambiwa kama hapa tuondoke, hapana ruhusa ya kufanya kazi kwa sababu pachafu, lakini tunajitahidi kusafisha sisi wenyewe. Hawaji manispaa kutusafishia, isipokuwa tunasafisha wenyewe. Tunajitahidi hasa kwa sababu tunataka kazi, hatuna pa kwenda sisi wengine.
Mimi nipo hapa huu mwaka wa 9 tunafanya biashara, lakini changamoto yangu ninayoitoa au ninayoiomba kwa serikali kwamba itujengee banda, ituonee jicho la huruma katika sehemu yetu ambayo tunakaa. Tunanyanyasika. Kwanza mvua tupo hapa, jua tupo hapa, banda hatuna. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie, itujengee katika haya maeneo ambayo tunafanyia biashara. Maana hiyo sisi tupo hapa hapa tunafanya biashara, lakini tunapofanya biashara yetu hatuna raha, hatuna uhuru.
Tuliambiwa tutajengewa, na tangu tuambiwe tujajengewa nadhani nafika mwaka tena sasa hivi hatuoni jengo, hatuoni chochote, na tunaambiwa tuondoke. Mazingira ndo tunakuwa tunasafisha wenyewe, tunasafiagia wenyewe, tunasafisha wenyewe, na tuko tayari kutoa mpaka risiti. Shanifahamu, tuko tayari kulipia serikali, lakini na sisi tuwepo hapa tufanye kazi tupate riziki na watoto.
Wakina mama hao hawakuishia kutoa changamoto tu, bali wanaiomba serikali kuwaangalia kwa jicho la pili, kwani wakiwafukuza kufanya biashara katika eneo hilo, familia zao zitakufa njaa. Nilizungumza na naibu meya wa manispaa ya Magharibi B, Bi Asha Hassan Juma, ambapo amethibitisha kupokea changamoto hizo za kina mama na kusema kuwa kuna haja ya serikali kuwafikiria wakina mama hawa.
Kwa kweli ni malalamiko nimeyapata kutoka kwa hawa kina mama, na ni kweli malalamiko yao yako sahihi, kwa sababu hawa kina mama hii kazi yao ambayo wanaifanya hapa ya miguu na vichwa vya kuku, hii ndio kazi yao ambayo inawapatia maisha yao, wanaendesha familia yao. Kwa kweli kuondoshwa hapa watu hawa, tujiulize tunawapeleka wapi wakaifanya hii kazi yao, wapi tutawapeleka? Kwa hiyo mimi naiomba serikali watengezee banda hapa, kwa sababu ni muda mrefu kwa kweli. Hapa zamani lilikuweko banda, kwa muda mrefu tu limeondoshwa lile banda, na mpaka leo kama miaka 3 sasa hivi halijarudishwa tena. Na lile banda ambalo lilokuwa liko hapa ndio wanalofanya kazi hawa wachinja kuku pamoja na hawa wanaouza vichwa na miguu ya kuku, ambapo ni kina mama wenzangu. Kwa hiyo mimi naonea huruma sana kina mama wenzangu. Kwa mfano kama sasa hivi mvua, yani wao wako kwenye mvua, wao wako kwenye jua. Kwa kweli malalamiko yao ni sahihi kabisa, na iomba serikali iwasaidie.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.